Na furaha sana, eh? Mwanzo tumetumiwa salamu na mfalme wa TikTok, mfalme ambao anaenea, Omosh ametuma Prime Minister wa bunge la wananchi wa Jacaranda. Bwana Prime Minister, karibu Embakasi South, na tunawafurahia vile munaendesha pale Jacaranda, na mujue mimi ndio captain wa Embakasi yote, na ile heshima mnanipatia kama Embakasi East, South, North, West, Central, Sumra ndio kusema.
Asante.
Prime Minister, karibu sana Embakasi South. Umeona vile tunametameta, unaona vile tuko organized, tuko na wamama wa nguvu, tuko na youth wa nguvu. Huyu chairman wetu ni mtu Iron Chairman Steve Man Steve Apindi. So Prime Minister, karibu utuongeleshe kidogo na uongee vile mnaongea bunge la wananchi, na musalimie watu wa bunge la wananchi wa Jacaranda. Nawapenda.
Asante.
Tunawapenda.
Asanteni sana kwa majina, mimi naitwa Nywele Sauce. Mimi ndio bunge Prime Minister ya Jacaranda, bunge la mwananchi. Na mimi leo nimekuja hapa kwa sababu mimi ni diehard wa ODM. Mimi ni Raila mifupa, si Raila damu, Raila mifupa. Na ndio tumekuja hapa leo kuongea na Mheshimiwa Mr. Sumra. Tuliudhika sana kwa ile mambo ambayo ilifanyika hapo nyuma. Raundi tunataka kuambia baba yetu Raila Amolo Odinga, Raila Amolo Odinga baba yetu tunakuheshimu sana, lakini mambo ya zoning inatuumiza sana. Hii mambo ya zoning yenye unapea mtu mwenye hata hawezi ongea kwa bunge, hiyo kitu inatuumiza sasa sisi kwa vijana. Ndio kwa maana tunataka raundi hii Sumra, hata kama watasimama watu wawili, hao watu waende kwa nini, kila mtu Sumra ashinde huu mtu kwa nini, kwa nomination, ndio tukue na mtu supavu. Mimi huu Sumra sikuwa namjua kitambo na sikuwa nampenda, na Sumra alifanya kitu moja ndio nikampenda. Ile wakati baba when you are away, wakati baba alikuwa ametoka ng'ambo akirudi hapa Kenya, sisi tulikuwa hapo Mombasa Road tukakatazwa kuingia airport. Huyu Mr. Sumra ndiye alitoka nyuma na gari akiwa amesimama juu na maji, ile maji chafu anamwagiwa ile maji ya uchungu, na Sumra anatufanyia hivi hadi tukaingia mpaka airport. Huyu ndio mtu ambaye alifanya tukaingia airport. Yeye alikubali kifo yake ili Raila Amolo Odinga asikufe, lakini yeye alijitoa uhai ili Raila Amolo Odinga afanye apate haki yake. Kwa hivyo sisi tunaambia Raila Amolo Odinga mahali popote huko, hii mambo ya zoning inatuumiza sisi kama watu wa ODM. Ndio kwa maana tukasema raundi Embakasi South tunataka mtu shupavu, mtu ambaye anaweza ongea bunge, mtu ambaye anasaidia Wakenya. Huyu Sumra tumeona mpaka anatoa watu hapa Kenya akienda kutibu huko ng'ambo. Huyu ndio mtu ambaye tunataka, na huyu ndio mtu mchapakazi. Hataki mnatupea mtu mwenye anagawa basari kwa lugha ya kimama, anagawa basari akiongea Kikamba, ati oka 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 ngotabie oka ngotabie kwata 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 basari we. Hatutaki mtu mwenye anaongea lugha ya mama akigawa basari usiku. Tunataka mtu kama Sumra mwenye ana lugha yoyote yenye anaongea, lugha yenye anajua ni Kizungu na Kiswahili peke yake, na ndiyo anagawa nayo basari. Asaidie vijana wetu, wale wa mama wetu wenye wanakosa chakula hapa. Tumeona Sumra akiwarushia chakula na balcony. Huyu ndio mtu ambaye anaweza saidia Embakasi South. Kwa hiyo mimi naambia watu wa Embakasi South, nimeona uko na warembo warembo sana hapa. Msimame na Sumra. Sumra ndio mtu ambaye ako na maono hii Embakasi South. Hao watu wenye mnaletewa hapa ati mambo ya zoning, hiyo mambo raundi mkatae na muambie baba yetu Raila Amolo Odinga, mtu mwenye tunataka hapa Embakasi South ni Sumra. Na mimi kama mwanabunge wa Jacaranda nimekuja kuambia watu wa Embakasi South, watu wa Jacaranda wako nyuma ya Sumra, na tunaomba Sumra siku moja ukuje utembelee bunge la mwananchi Jacaranda.
Chuma ya samani.
Asanteni.
Asante sana.
Well done.
Mano nyang'ado do.